Kuhusiana na mapambano ambayo yamechezeka hapa yakoje?
Mapambano ni mazuri, tunamshukuru Mungu. Mapambano ni mazuri, yameenda vizuri mpaka dakika hii unavyoona watu wanacheza ngumi za ufundi, watu wametrain kweli kuja kupigana. Yote kwa yote kusema kwamba pambano bado yanaendelea, tuzidi kuangalia ngumi nzuri. Na vile pia kwamba Mafia Boxing Promotion wameandaa fight kama unavyoona, fight sio za michongo, yani watu wapigane, wakishapigana hapo mshindi anatoka na mshindi kweli, akipigwa umepigwa.
Bwana. So far fight gani wewe kwako imekugusa?
Fight zote zimenigusa, fight zote nzuri, ziko vizuri, unaona wanacheza, watu wanafurahi, wanashangilia. Kwa hiyo fight zote ziko fresh.
Watu wanakusubiria Ibrahim Class, lini tena unarudi ulingoni?
Hivi karibuni, yani miezi ya karibuni, kwa hiyo nitawapa surprise. Kwa hiyo mpaka sasa mimi niko kambi na train kwa sababu ya fight yangu. Yeah.
Na mpinzani kutoka Tanzania, Afrika ama nje kabisa?
Hapa na mpinzani kutoka nani wapi, UK, Uingereza.
Na ni fight ya mkanda au ya kumaliza ubishi?
Itakuwa ya mkanda.
Mwezi gani?
Mwezi karibuni hapa karibuni nitawaambia.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Bwana.
Head movement nzuri, kuna muda na bob, ili mradi kwamba atumie muda mwingi kwa ajili ya kudefense na sio kushambulia. Ndio kitu ambacho kimeonekana katika round hii. Lakini katika round hii ni round ambayo ni championship round, yani round ya ushindi. Yeyote anaweza kashinda, knockout anaweza katokea, na kama fight ikiisha maamuzi yanaweza kwenda katika meza ya majaji. Kwa hiyo ni fight ambayo kila mtu anaweza kuhitaji zaidi kudominate zaidi fight, lakini mpaka sasa mbona amecheza vizuri, ufundi umeonekana.
Hadi hivi sasa kila mtu amecheza vizuri, ufundi umeonekana. Niko hapa na Dani, mtaalamu pia wa masumbwi huyu ambaye pia anakifuafua hapa katika gym ya Mafia. Mchezo mtamu, mchezo ambao umetoka kuwainua machampioni. Tunamwona hapa Abdurrahmani Magoma na Idi Khamis. Kwa upande wako hasa ni mchezo wa namna gani, ikiwa pia kuna kijana wenu pale katika ring?
Ya, mchezo unavyoonekana ni mchezo mzuri sana na nategemea ushindi kwa Magoma kwa sababu mazoezi alikuwa anafanya hapa sio ya mchezo. Mazoezi mazito, kwa hiyo mimi naamini atashinda hii mechi. Kwa hiyo tutegemea ushindi.
Pengine kelele ambazo zinaendelea katika ringi hapo, mashabiki wamekuwa wakimwimba Magoma Magoma. Una imani ya asilimia ngapi kuona Magoma anaondoka na ushindi, lakini pia anaendeleza heshima katika jimu yake akiwa nyumbani?
98% anashinda vizuri, yani na hakika anashinda vizuri. Kwa hiyo tutegemea ushindi yani.
Tegemea ushindi.
Wa kutosha kabisa.
Salamu kwa mashabiki wengine wa masumbwi.
Ya, mimi naomba tuendelee kufuatilia live pale YouTube Mafia Online TV, waendelee kuangalia burudani.
Bana, huyo ni Mr. Dani ambaye yupo hapa sako kwa bako akifuatilia mtanange huu mkali kweli kweli. Kama vile ambavyo umetoka kuniambia kuwa amekuwa akidefend Idi Khamis, pengine tunaona hapa kuwa hakuna dalili yote ya KO ama mmoja wao kuenuka, tayari kibao kimeshapigwa. Endapo itamalizika hivi, unaona dalili yote kwa ushindi kwa nani?
I say inaweza kuwa ni matarajio ya majaji kwa sababu fight imejionyesha, kwa sababu mabondia wote wameshambuliana, mabondia wametawala pambano, mabondia wamedefend vizuri. Kwa hiyo vitu vitatu muhimu katika ngumi vimepata kuonekana kwa mabondia wote wawili. Kwa hiyo majaji ndio watabidi waumize kichwa kwa upande wao, lakini yote atakayeshinda kwangu naona ni sawa.
Yoyote atakayeshinda kwake anaona ni sawa. Maneno ya Nari huyu. Niko naye hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi kimbinu na kiufundi zaidi. Tusikilize kule nani ambaye atashinda. Mimi naacha mic hapa, tusikilize mbele.
Pale meza kuu ndio ambao basi tutajua nani ameweza kumtwanga mwenzake ama kumpiga mwenzake. Kumbuka nilikuwa na jaji watatu akiwemo Rajabu Super D pamoja na jaji namzungumzia Kisiga, bila kusahau jaji nambari 3 Joy Fasto, yani Ramazani Joe Fasto. Kutoka pale meza kuu ndipo ambapo basi tutapata nani amefanya nini na nani kampiga nani. Tuwe pamoja namna hiyo.
Bana, katika ring pale namuona kijana wa Mafia Mudi akiwa na kaka yake ambaye anapiga mabreka pale. Hawa ni watoto wa nyumbani, wako hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wana msupport kijana wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.